Tarehe 13 mwezi Februari, matukio yaliyojiri kwenye afisi ya naibu rais William Ruto anakodaiwa kufanya kazi Sajini Kenei Kipyegon kabla ya kifo chake. Mwendo wa saa 3 asubuhi, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa anafika na gari aina ya Range Rover na wanaume wengine wawili. Moja kwa moja wakaingia kwenye eneo la kuwakaribisha wageni ambapo anapokelewa na afisa huyu wa polisi ambaye anampigia saluti Echesa na wageni wake, huku wahudumu hawa wawili wakisimama kwa heshima, mmoja wao akiwaongoza hadi kwenye lifti ya wageni wa heshima. Baada ya muda, mwendo wa saa 4 na dakika 2, Echesa na wageni wake wawili wanaonekana wakitoka kwenye jumba la Harambee Annex na baadaye kulipanda gari aina ya Range Rover walilokuwa wamefika nalo na kuondoka. Hata hivyo, kulingana na DCI, hawakupata picha zote walizohitaji.
They were asked to record whatever from the monitor, to record on their phones or with any other device they had. Record, but not to be given the extract. The in-charge security refused to grant the officers access and to extract footage from the server, claiming that it was not possible as it would allegedly interfere with the entire setup.
Picha za walikoingia Echesa na wageni wake kwenye afisi hii bado hazijatolewa. Mwendo wa saa 4 na dakika 4 asubuhi, Kenei Kipyegon anaonekana akitoka kwenye lifti hii ya wageni wa heshima na kulipitia lango hili na kurudi akiwa amebeba gazeti na baadaye kupanda hadi orofa ya pili. Baada ya dakika kadhaa, Kenei anaonekana na jamaa huyu kwa jina Jenerali Juma hadi kwenye eneo la kuegesha magari, mwenzake akiwa na bahasha mkononi. Na baadaye gari aina ya Subaru linaondoka. Hizi ndizo picha za mwisho za Sajini Kenei kuonekana kabla ya kupatikana nyumbani kwake akiwa ameaga. Robi Omondi, K24, saa 1.